Iko hivyo, tunajua kwamba kuna sehemu upo kwamba unashabikia, lakini kwa nje watu ni wagumu sana. Umewezaje kuweza kumaintain katika status hiyo ya kwamba mtu asikufahamu wewe ni Simba ama Yanga?
Ya, unajua kuna vitu ambavyo lazima uangalie mahitaji ya jamii, lakini fani nataka nini? Jambo linapokuwa fani maanake kuna miiko, lakini katika miiko hiyo lazima uhakikisha kwamba kuna watu ambao hawabezi popote, wanataka kujua mpira ukoje, mpira unaishi, mpira unakuwa. Kwa hiyo lazima uwe very professional. Sasa ukitaka kuwa very professional, lazima uwatendee haki watu wote. Unaweza ukawa una assume kwamba labda watu wote wanapenda Simba, which is not true. Watu wanapenda Yanga, sio kweli. Watu wanapenda labda EF, sio kweli. Watu wanapenda mpira kwa ujumla wake. Sasa mambo ya Simba na Yanga baada hizo ni ideologies zinakuja, lakini kubwa ni soka kama soka, mchezo ambao unapendwa sana duniani.
Yalikuwa ni maongezi kabla ya yale ambayo tunataka kuzungumza. Kukutana na Mwalimu Kashasha ni mengi sana unaweza kuzungumza naye kuhusiana na soka. Kwa hiyo tukiwa tumefika hapa nyumbani kuweza kuzungumza naye, nikasema si haba pia wakati salamu ikiendelea, basi tuweze kufahamu mambo kadha wa kadha.
Karibu sana.
Mtazamaji wa TBC Online, safari yetu imefika hapa sasa. Tuko nyumbani kwa mchambuzi wa soka Alex Kashasha, maarufu Mwalimu Kashasha. Tuko naye hapa, kumbuka tarehe 8 mwezi huu wa Mei 2021. Kitu kikubwa kinachosubiriwa kwa wanamichezo ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Simba dhidi ya Yanga. Mambo mengi yanazungumzwa kabla ya mchezo, mambo mengi yanazungumzwa wakati wa mchezo na mambo mengi yanazungumzwa baada ya mchezo. Nafasi yetu kwa sasa ni kuzungumza kabla ya mchezo wenyewe wa Mei 8 2021. Na wao ambao wana uwezo wa kuzungumza hayo ni wachambuzi wa masuala ya soka. Niko na Mwalimu Kashasha hapa tuweze kuzungumza kuhusiana na dabi hii ya watani wa jadi. Mwalimu Kashasha, habari ya wakati huu?
Na habari ya wakati njema sana, habari ya majukumu.
Safi kabisa. Tuko kwenye tunasema road to tarehe 8 Mei, siku ambayo inasubiriwa kwa wapenda soka na watani wa jadi.
Yeah. Na
Ni dabi ambayo inakuwa na msisimko mkubwa, si kwa Tanzania peke yake bali kwa
na
tathmini yako tukianzia hapo kwa msimu huu ligi namna ambavyo imeenda kwa vikosi vyote kati ya Simba na Yanga mpaka ilipofikia kuelekea mchezo huu, tathmini yako ni
asante sana ndugu mtangazaji. Kwa ujumla tathmini ya mchezo huu unaweza ukaiona kama ipo kwenye sky blue, wanasema rangi ya blue aina ya mawingu hivi ambayo haikupi rangi nyeupe wala haikupi rangi ya blue kabisa. Ni kwa sababu tu daima kwenye soka la Tanzania Simba na Yanga imekuwa ndio kila kitu, ni icon ya soka la Tanzania, lakini ni kwa sababu tu timu hizi ni za muda mrefu, kizazi na kizazi kingine. Hawa ni mtu na mdogo wake. Yanga akiwa amezaliwa mwaka 35, huyu amezaliwa mwaka 36. Na miaka yote hiyo ukiondoa zilianzaje, miaka yote hiyo timu hizi zimeendelea kujijengia umaarufu kwa kupata mashabiki wengi na wapenzi wengi, lakini zikiwa zinapata bahati ya kushiriki kwenye mashindano mengi makubwa. Kwa hiyo unaposema Tanzania, hata nje ya Tanzania wanajua kuna Simba na Yanga. Kwa muktadha huo, wapenzi wa timu zote hizi mbili, linapofika swala la timu zao kucheza zenyewe, huwa ni zaidi ya mpira ambao tunauona, kwa sababu tunajua moja ya dhamira kubwa ama maudhui makubwa kwenye mpira ni furaha. Ukiondoa kufurahi, lakini kuna heshima ndani yake. Mbali na heshima kuna sifa, lakini mbali na sifa kuna rekodi. Sasa haya mambo yote ukiyabeba mambo manne hayo, maanake ni kwamba vichwa vya wachezaji vinawaka moto, vikiwa vinaangalia ni kwa namna gani watalinda hizo profile. Management wanafikiria hayo, lakini pia mabenchi ya ufundi ya timu zote mbili huwa wanafikiria. Na hasa inapokuja kwenye swala la rekodi, tunapozungumza dabi hii itakuwa ni mechi ya 106 toka mwaka 1965 ligi kuanza rasmi kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa na majina mengi mengi tofauti tofauti, ligi kuu, ligi Daraja la kwanza na kadhalika, na leo hii tunaita Vodacom Premiership. Sasa unapokuja kuzungumza miaka hiyo toka wakati ule wameanza kucheza, watu wanafikiria ni nani ni bora kuliko mwenzie. Mtaani huko wanaozunguka zile timu, kila mmoja anaamini timu yake ni bora. Sasa inapoelekea mwisho kwenye dabi, kwa mfano kama tarehe 8, watu wanarudi kwenye rekodi za karibu sana kwamba fulani anafanya vizuri, fulani anafanya vizuri, ama wote wanalingana, na kama wanafanya vizuri kwa sababu gani? Sasa katika kujibu maswali na kuuliza maswali ndio pale joto linapopanda. Lakini pia kuna wale fans, kuna wale wanaitwa soccer fanatics ambao hawaishi vituko. Utamwona mtu kama Dala hapa, kama Simbeye amevaa suti yake ametoka nyumbani anakwenda kazini, lakini when it comes Simba na Yanga unashangaa ghafla amejipaka rangi nyekundu na nyeupe, amejipaka rangi ya kijani na njano. Imekuwaje? Ni mpira, kwa sababu wakati ule ameiweka mbele zaidi timu yake kuliko kitu kingine chochote, na mwisho wa siku temperature ya mechi inakuwa ni kubwa mno, na watu wanakwenda kufikiria kwamba mimi nitashinda, wewe utashinda. Ndio maneno yanakuwa ni mengi kwa sababu ya mjadala kuwa mrefu sana.
Tukiangalia rekodi ambazo zimepita kwenye mechi mbalimbali, tunaona kwamba kuna moja ya timu huenda labda ikawa ipo kwenye peak, kwenye ubora zaidi, lakini zinapokutana ule ubora unakuwa hauna nafasi tena na matokeo yanaamuliwa kwa mbinu ambazo zimetokea. Hii ni kila msimu kwa kila timu, aidha Yanga wakiwa bora, Simba wakiwa hawako bora, lakini bado matokeo yanakuwa magumu kupatikana. Ama Simba kuwa bora, Yanga kutokuwa bora, bado matokeo yanakuwa magumu kupatikana. Msimu huu Simba dhahiri wanaonekana wako bora, lakini mbali na kuwa bora huko hawajapata matokeo chanya kwa Yanga.
Wako vizuri sana. Na
Tunakwenda kwenye mchezo ambao Simba bado wako bora vile vile na Yanga hawako bora kulinganisha na Simba, na kipindi cha nyuma hawajapata matokeo. Tukielekea huku watarejea kwenye ile ile rekodi yao kutopata matokeo kwa Yanga ama kutakuwa na mabadiliko?
kwenye mpira kuna philosophy lakini pia kuna culture. Swali hilo limejikita kwenye engo hizo mbili. Kuna philosophy lakini kuna culture. Philosophy kwa maana ya kwamba walioko nyuma ya hizi timu wanaamini kwamba daima wataendelea kuwa bora kuliko mtu mwingine. On paper, kama walivyosema, timu unaweza kuona ni maridadi sana, kama hivi Simba msimu huu wameenea, wanaonekana wamekaa vizuri kwenye kila department, na sio kwa kuhisi tu, lakini hata matokeo kiwanjani yanayotoa majawabu haya. Yanga ni kama wana struggle hivi, yani wanashinda lakini kwa ngine sana, licha ya kwamba hapo pabaya, kwa sababu hivi tunapozungumza anakwenda kukutana, huyu ni namba 1, huyu ni namba 2, na kwa tofauti ya alama ndogo sana, yani ni average au ni wastani wa mechi moja tu, huyu aliyekuwa wa pili anakuwa wa kwanza, lakini bado kila mmoja anaamini yeye ni bora kwa sababu zao nyingi: umri, fan base, matokeo ya zamani, vikosi vilivyo, uwekezaji na kadhalika. Kwa hiyo philosophy inazunguka pale, lakini ukija kwenye culture ndio hiyo inayoleta ugumu wa mechi hii, kwamba inapofika swala la mimi kucheza na wewe ama wewe kucheza na mimi, Simba na Yanga ama Simba versus Yanga, Yanga versus Simba, mambo yote huwa yanasahaulika, zile tofauti zao, kwa maana ya udhaifu ambao tunauona kwa macho kiufundi, hata kama sio fundi wa mpira, lakini unaweza ukajua kabisa kwamba timu hii ni nzuri msimu huu na timu sio bora msimu huu. Lakini linapokuja swala la kukutana, hivyo vitu vyote huwa vinawekwa pembeni kwa sababu ya kitu kimoja ambacho kinaringi kichwani. Watu wanarudi nyuma ku trace back kwamba sisi ni mabingwa. Kwa mfano, wakati wanafanya hizi promo, tunasikia wanakuambia Yanga ndio mabingwa wa kihistoria. Kwa nini mabingwa wa kihistoria? Lile eneo la historia upande wa pili hawalipendi sana, kwa sababu inaonekana wao wangetamani kubiti record. Hapa katikati msimu baada ya kumalizika, nafikiri in between, msemaji wa Simba aliwahi kusema kwamba hii itakuwa ni back to back, tunapiga Yanga nje ndani mpaka tufigie, no doubt.
Alafu akamalizia no doubt.
Yeah. Sasa ile no doubt inakuja kwa sababu ya yale ambayo yamekuwa yana accumulate kwa misimu yote, kwa sababu unajua baada ya mechi kuisha maneno ya utani ni mengi na kejeli ni nyingi, inahitaji mtu ana roho ngumu sana kuhimili maneno ya mashabiki hao. Sasa vitu hivi vinapelekea watu waamini kwamba sisi tunataka kwenda kushinda, na to be honest, au kuwa mkweli ni kwamba uwekezaji unaouona ule mkubwa kwenye timu zote mbili, hawawekezi Simba kwa ajili ya kupambana na Ihefu, Hawawekezi kwa sababu ya kupambana na Mwadui, wanawekeza kwa ajili ya kupambana na Yanga hapa nyumbani, na baadaye mipango mingine ya kimataifa ije baadaye. The same applies. Yanga wanaposema wanafanya investment kwenye timu yao, hawawekezi kwa sababu ya kuja kucheza na Kagera Sugar. No, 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 no. Ama Coastal Union. Hiyo ni by the way, kwa sababu kwenye ligi lazima muwe zaidi ya wawili, lakini wanawekeza ili kuwa na uhakika watakuwa na rekodi ambayo ni endelevu dhidi ya wapinzani wao. Kwa hiyo haya yote yakija kwenye vichwa vyao, pale ndio tunaona management za timu zote mbili, mashabiki, wadau, wapenzi wanahaha na wanahemka. Kunakuwa na kitu tunaita emotional stress. Kila mmoja anakuwa na namna yake anavyotafsiri na kufikiria tufanye nini ili tuelekee kwenye mechi na baadaye tushinde, ili kukwepa zama. Lakini kalamu za waandishi wa habari hii ziendelee ku keep record na kuweka kumbukumbu, fulani alifunga. Lakini zaidi ya hiyo, wale wachezaji ambao wanapata bahati ya kwenda kwenye kikosi misimu au msimu, kwa mfano msimu huu 2020-21, unaweza kuwa kwenye timu lakini usipate bahati ya kucheza dabi, lakini wanatamani kuwa kwenye timu hizi, lakini moja ya record ni kucheza dabi na dabi afanikiwe. Kwa mfano sasa hivi tuna wachezaji, idadi ya wachezaji wengi wa kigeni kutoka nje, wale profile yao na CV yao inapanda kwa kucheza hii dabi. Anaweza kucheza dabi moja akafunga goli, haitakaa isahaulike. Na ndio maana kutoka sisi wachambuzi tuna rekodi za wafungaji wa hizi dabi kuanzia Shajabu mpaka wakati, kutokea wakati ule mpaka hivi leo, mechi gani ilikuwa ngumu, mechi gani ilikuwa nyepesi na kadhalika na kadhalika. Matukio mengi mengi tunaweza tukakumbuka kwa sababu ya ukubwa wake. Kwa hiyo kama ndivyo wachezaji wenyewe wanafikiria mambo mawili, apate nafasi hivyo wanajiandaa kwenda kwenye dabi. Kuna watu ambao wameshajihakikishia nafasi kwenye vikosi vya kwanza na kuna watu wengine ni yamkini, ni probability, atakuwepo hatakuwepo. Sasa wale ambao wanapata bahati ya kuwepo, anatamani awe mzima, aamke salama, acheze ile mechi, na sio kucheza tu, acheze aimpress waajiri wake, kwa maana Simba, lakini pia awafurahishe mashabiki wao. Najua hapa katikati tumekuwa na ombwe kidogo, wapenzi wengi sana kiwanjani. Sasa hivi karibuni msemaji wa Simba analalamika, imekuwaje? Kuna tatizo gani? Watu hawaendi. Lakini utashangaa Jumamosi watu wale wale wako Dar es Salaam hapa hapa, ukiondoa mikoani, uwanja unajaa. Sasa katika ule uwanja wa kujaa, ile ni message na ni deni kwa wachezaji. Kwa hiyo wachezaji wanataka kufanya vizuri, waimpress mashabiki, lakini at the same time watengeneze CV. Hata kama msimu ujao hatakuwa Yanga ama hatakuwa Simba, lakini kwa kucheza dabi na timu yake ikashinda, itabaki kwenye kumbukumbu ya career yake hata akistaafu, lakini atakuwa anauliza mechi gani unaikumbuka zaidi? Hawezi kuacha kutaja mechi ya Simba na Yanga kwa sababu ya ukubwa wake na namna jinsi inavyogusa hisia za watu wengi. Hii ni mechi ya hisia kali kwa Watanzania walioko ndani na walioko nje ya Tanzania.